مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd. Ndugu waumini na ndugu wanadarasa wenzangu, sifa zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametukutanisha tena kwenye kipindi chetu cha kukumbushana na kuhimizana kheri. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na jamaa zake waliowema. Na leo anwani ya mada yetu inshallah inajikita kwenye jambo lisemalo matendo ya kuwafanyia wazazi waliofariki waendelee kupata thawabu. Mada yetu ya leo inasema matendo ya kuwafanyia wazazi waliofariki waendelee kupokea thawabu. Tupo kwenye siku chache za maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan katika mwaka huu wa 1444 Hijiria. Nimependa nikuleteeni mada hii ili tusiwasahau wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki, kwa kuwa tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo tunaenda kutafuta fadhila miongoni mwa fadhila nyingi zilizomo katika mwezi huu huo ambao unafuata siku chache. Basi na sisi tusiwasahau wale wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na sio kwamba ni wakati huu tu wa Ramadhani, la hasha, ni kwa muda wote, lakini kwenye kipindi hiki nacho pia tusiwasahau, kama tunavyotambua kwamba wazazi wetu ni sababu ya sisi kuwepo hapa duniani biidhnillah, na kupata radhi zao ni sehemu yetu sisi ya kuingia janna. Kwa maana hiyo, je, wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele ya haki tuwaache? Hapana. Upo mlango ambao unaturuhusu kutenda amali kwa ajili yao, wao wakaweza kupata malipo kule waliko. Na hii imethibiti katika Qur'an na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibna adam inkata amaluhu illa min thalatha, sadakati jariya au ilma yantafa bihi au waladu salih yad'u lahu.
Rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya kwamba anapokufa mja hukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaka inayoendelea, sadaka tujaria. Jambo la pili ni elimu yenye kunufaikiwa, na jambo la tatu ni kuacha mtoto mwema ambaye atakuombea dua. Ndugu Waislamu, wenzetu ambao wameshatangulia mbele ya haki, ikiwa ni pamoja na wazazi wetu, kama ambavyo tumeisikia hadithi hii, amali zao zimekatika, lakini yako mambo ambayo bado yatawafanya waendelee kuandikiwa thawabu, waendelee kuvuna thawabu. Na mambo hayo ni yale ambayo aliyafanya mwenyewe alipokuwa hai, kama hilo la kutoa sadaka inayoendelea sadaka endelevu, kujenga msikiti, kuacha kitu ambacho kinaisaidia jamii, lakini kuacha pia mtoto mwema akawa anamwombea dua. Kwa yeye ameshatangulia kule, lakini kwa sababu mimi na wewe tupo, kama tutawajibika kwenye jambo hili, basi wanaendelea kupata thawabu. Hivyo tujitahidi kuwaombea maghfira wazazi wetu ili waendelee kupata thawabu kupitia sisi watoto wao. Pia faida anayoipata mzazi aliyefariki akiombewa maghfira imethibiti katika hadithi ya Abi Huraira, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna rajula latarfa'u darajatuhu fil janna fayaqul anna hadha fayuqal bistighfari walidika lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mtu hupandishwa daraja yake peponi, kisha mtu huyo akauliza kwa ajili ya nini huku kupandishwa kwangu daraja? Huambiwa kwa ajili ya kuombewa maghfira na mtoto wako. Ndugu zangu, mnaisikia faida hii. Tuache uvivu, tuache kushughulishwa sana na dunia tukawa bize na tukayaacha mambo kama haya ambayo ni mafundisho ya dini yetu. Mzazi kule anaweza kupandishwa daraja na akawa anauliza kwa nini, na anaambiwa ni kwa sababu ya mtoto wako ambaye anakuombea maghfira. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tutawasaidia wazazi wetu, lakini na sisi pia Mungu atatubariki. Na pia hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayothibitisha kuwa Upo wema tukiwafanyia wazazi wanapata malipo, na hii ni hadithi kutoka kwa Abu Asyad Malik bin Rabia radhiallahu anhu amesema, tulipokuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kutoka kabila la Bani Salama akasema, E Mtume wa Allah, je, kuna kilichobaki katika wema ninaoweza kuwafanyia wazazi wangu badala ya kifo chao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndiyo, kuwaswalia, kuwaombea maghfira, kuwalipia deni au kutimiza ahadi zao na kuunga ukoo ambao haungiki ila kutokana na wao, na kuwakirimu rafiki zao. Kwa hiyo tunaona ni mambo mengine kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo mengi kumbe tunaweza kuwafanyia wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki, nao wakaweza kupata ujira. Lakini sio wao tu, na sisi pia ambao tunafanya wema huo, basi na sisi tunapata malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kimsingi tuache uvivu. Kuna wakati mtu anakuwa mvivu halafu anasingizia vitu fulani fulani, au anazungumza kwamba au pengine hakuelewa vizuri mafundisho yaliyotolewa, anaishia pale tu kwamba mtu akishakufa yake amemaliza. Kwa hiyo tujitahidi kuyatekeleza mambo kama haya, ni muhimu sana. Na kuna baadhi ya dua mbalimbali ambazo zimethibiti kwenye Qur'an tukufu, dua ambazo tunaweza kuwaombea wazazi wetu, dua za kuwaombea wazazi wetu waliofariki zipo nyingi, miongoni mwao ambazo zipo katika Qur'an kwenye suratu Al-Isra aya ya 24, qala ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, za kusema Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola wangu warehemu kama walivyonilea nilivyokuwa utotoni. Na pia katika suratu Nuh zipo nyingi dua za namna hii, zipo nyingi, lakini pia katika suratu Nuh aya 24, qala ta'ala rabbi ighfirli wali walidayya, ni dua ambazo tunawaombea wazazi wetu. Ewe Mola wangu nighufirie mimi na wazazi wangu. Pia tunaweza kuwalipia deni kama ambayo tumesikia kwenye hadithi. Tunaweza kuwalipia madeni yao, ikiwa ni pamoja na yale madeni ya saum. Na hii ni hadithi an Aisha radhiyallahu anhuma qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa alayhi thiyamu sama anhu waliyu. Rawahu al-Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ambayo imepokelewa na Aisha radhiallahu anha anasema, akifariki akiwa na deni la saum, walii wake wamfungie. Atakapofariki akiwa na deni la saum, basi walii wake wamfungie. Kwa hiyo ndugu zangu, tuache uvivu, tufanye mambo kama haya kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki. Na pia tunaweza kuwatolea sadaka. Mzazi ameshafariki, lakini kule aliko atapata thawabu kwa kuwa umemtolea sadaka. Tendo hilo unalolifanya wewe utapata faida, wewe utapata malipo, lakini pia kwa ile nia hasa unamtolea mzazi wako, kwa hiyo naye atapata thawabu zile, utakuwa unamuongezea kwenye akaunti yake, mahali ambapo hana njia nyingine, maana yeye tayari hawezi tena yeye mwenyewe kuswali. Kwa hiyo mambo kama hayo utakuwa unamuongezea. Na hii ni hadithi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, amesema Saad bin Ubada radhiallahu anhu alifiwa na mama yake, naye hakuwepo. Akasema, Mtume wa Allah, mama yangu amefariki na mimi sikuwepo. Je, itamfaa lolote nikimtolea sadaka? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo. Na akasema, basi nashuhudia kwako ya kwamba ukuta wangu wa Almiraf, yani jina la bustani yake, ni sadaka kwa ajili yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona kwamba haya ni mafundisho ya dini yetu. Tutoe, tuwatolee wazazi wetu sadaka, na hayo mambo, hizo sadaka utakazozitoa zitawafaa kule, kwa sababu Mtume ndio katufundisha, Mtume ndio kasema. Na pia jambo lingine ambalo ni wema ambao ukiufanya utakupa wewe faida, wewe na mimi, kwa huyu mzazi, kwa wale wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki, ni kuwakirimu rafiki zao, wale marafiki ambao wazazi wetu walikuwa nao, tukawa tumewashikilia na sisi tumewafanya marafiki kwa ajili ya baba yetu, kuendeleza mahusiano yale, ni jambo ambalo nalo limethibiti katika hadithi aliyoipokea Abu Badda amesema, nilikuwa naelekea Madina, akanijia Abdallah bin Umar akasema, je, unajua kwa nini nimekuja? Nikasema hapana. Akasema, nimemsikia Mtume wa Allah akisema, Anayependa kuungana na baba yake katika kaburi lake, basi awasiliane na ndugu zake, ndugu za rafiki wa baba yake. Na baina ya baba yangu Umari na baba yako walikuwa ndugu wa mapenzi, basi nimependa kuunga, basi nimependa kuwaunga. Kwa hiyo matendo ya namna hii ni miongoni mwa mambo ambayo yanatusaidia sisi, lakini pia kwa sababu amali ile alianzisha mzazi kule na ameondoka, na wewe umeenda kuiendeleza, basi naye pia anaendelea kupata fadhila, anaendelea kupata malipo. Ndugu Waislamu na ndugu wanadarasa wenzangu, tujitahidi sana kwenye kukimbilia zile kheri ambazo tunazisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuagiza, zile kheri ambazo tunazisikia Allah subhanahu wa ta'ala ametuagiza tusiziwache, tusifanye uvivu au tukafanya ubishi kwa vitu ambavyo vipo na vimethibiti. Kwa hiyo mambo kama haya, ndugu zangu, tutawasaidia wale wenzetu ambao wameondoka katika dunia hii, wako akhera, na sisi pia tunakwenda huko. Tufanye haya na tuandae watoto wetu, tuwatengeneze nao wawe ni watoto wema, ili na sisi pia tunapoondoka waje watuombee dua, waje watuombee maghfira, waje watutolee sadaka, ili na sisi tukiwa kule tuweze kupata faida kama hizo. Vinginevyo kama hatukuwatengeneza watoto wetu, utajikuta wanasema kila kitu, vitu kama hivyo ni bidaa. Wewe umekufa ndio na yako yamemaliza. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ukumbusho wangu wa leo, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza haya na kuyapokea na kwenda kuyafanyia kazi. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Tulikuwa twaungoja, kadhalika kutaja kuwa lini utakuja, sasa umetujilia.